Wadau mbalimbali wa michezo ambao mpo hapa pamoja na wanachuo wote. Ndugu mkuu wa chuo, kabla ya kuwapongeza vijana hawa, kwanza na wewe nikupongeze kwa sababu una shughuli nyingi za chuo hichi, lakini umeona huna budi angalau basi kwenye hii mechi ya fainali uweze kufika kuungana nasi ambao tumehudhuria siku ya leo, pia kuungana na hao wanachuo ambao wako hapa kwenye chuo chako hiki, chuo cha ardhi mkoa wa Tabora. Nikupongeze sana kwa kuacha shughuli zako umekuja kujumuika nasi. Kwanza kabisa niwapongeze timu zote mbili ambazo zimeingia fainali na baadaye kupatikana mshindi ambaye ni level 5. Wakati tunafungua mkuu wa chuo mashindano haya tarehe 2, timu hizi ndio ambazo zilifungua mashindano haya. Wakati tunakagua hizi timu tulisema kuna kushindwa, kuna kushinda na kutoka sare. Lakini siku ya leo ilikuwa lazima tumpate mshindi kwa namna yoyote ile. Lakini bahati nzuri amepatikana mshindi ndani ya dakika 90. Na pia niwapongeze wanachuo kwa sababu tulikuwa tunaongea na meza hapa takriban miaka ya nyuma, mashindano haya yakiwa yanafanyika hapa kulikuwa kunatokea na vurugu maeneo haya baada ya mechi kumalizika. Lakini mwaka huu mmeonyesha nidhamu ya hali ya juu, niwapongeze sana. Kwa sababu ndugu zangu, kitu chochote tunachotaka kupata mafanikio ni lazima nidhamu iwe ndio iwe kitu cha kwanza. Hata hapa katika mnaposoma chuo ni lazima tuwe na nidhamu ya hali ya juu, lazima tuwe na nidhamu kwa wakufunzi, lazima tuwe kwa nidhamu kwa wafanyakazi ambao wapo katika chuo hiki. Tangu nilipofika kwenye ufunguzi na sasa nimegundua chuo cha ardhi kuna vipaji vingi sana. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, vipaji hivi mkaviendeleze hata mkitoka hapa katika eneo la chuo cha ardhi. Mnapokwenda kule basi mkaendeleze vipaji vyenu ili sasa vilete tija katika nchi yetu, vilete tija sehemu ambayo utakuwepo, uweze kufika mbali katika upande wa michezo. Mimi mwenyewe nimefarijika sana na nitashirikiana na nyie wanachuo na nitashirikiana na uongozi wa chuo kwa mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza hapa ili tuweze kusukuma mbele gurudumu letu la maendeleo la nchi yetu hii ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Gaudensia Gerard, nasoma Range 1 level 5. Kitu cha kwanza nimejisikia raha sana, haijawahi kutokea katika chuo hiki. Mara nyingi ushindi wanakuwa wanachukua level, wanachukua katu, lakini kwa mwaka huu nimefurahi sana kwa sababu kombe limeenda rendi na kwa mara ya kwanza tumeleta mabadiliko katika chuo chetu.
Unajisikiaje kuwa mchezaji bora wa netball mwaka huu?
Najisikia raha sana, yaani na furaha yani kiasi chake. Na nawashauri wenzangu pia waweze kuja kuungana nasi, michezo inajenga afya yetu.
Kwa jina naitwa Justin Isaac Luambano. Mimi najisikia vizuri, naona michezo imeenda vizuri, ni jambo la kumshukuru Mungu. Sio kwamba mimi ndo mchezaji bora. Wapo wengi wachezaji bora, lakini ni bahati tu imetokea kufunga magoli, na nikushukuru tu timu yangu kwa kunisaidia. Hicho ndo ninachoshukuru kwa ujumla.
Tunamshukuru Mungu pamoja na changamoto zote, michezo hii imeweza kuishi salama kama ambavyo tumeonyesha. Tunamshukuru Mungu, mgeni rasmi Mheshimiwa Diwani kwa kuja tufungia mashindano haya. Tunasema asante sana kwa niaba ya wanachuo wenzangu na kamati kwa ujumla.